Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maafisa wa ubalozi wa Marekani huko Iraq wahamisha wafanyakazi wake kufuatia vurugu na ghasia zilizotokea hapo leo. Kundi la Al-Shababu lathibitisha kuhusika na mashambulizi yaliyotokea mwishoni mwa wiki na kuua watu 90 nchini Somalia. Naam, heri ya mwaka mpya mpenzi mtazamaji, bila shaka umejipanga kuanza mwaka na mambo mapya kama ilivyo upande wangu. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha uwe nami katika Duniani Leo. Ubalozi wa Marekani mjini Baghdad umeondoa wafanyakazi wake katika ubalozi huo baada ya waandamanaji wa Kishia wenye hasira kuvamia eneo la uwanja wa ubalozi huo leo. Waandamanaji hao walivunja lango kuu la ubalozi na kuchoma moto eneo la mapokezi. Maafisa wa usalama wa Marekani walijibu kwa kufyatua gesi ya machozi na risasi za moto. Mwandishi wa shirika la habari la Associated Press aliyekuwepo katika eneo la tukio alishuhudia moshi kutoka ndani ya jengo la ubalozi na takriban wanajeshi watatu waliokuwa juu ya paa kwenye jengo hilo. Wakati huo huo, Marekani inatetea uamuzi wake wa kutumia ndege za kivita kulenga waasi wanaoungwa mkono na Iran huko Iraq na Syria, ikionya kuwa inaweza kushambulia tena licha ya kuwepo ukosoaji mkubwa na vitisho kutoka kwa waasi wenyewe. Afisa mwandamizi wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani amewaambia waandishi wa habari Jumatatu kwamba Marekani haiwezi kuiacha Iran kukwepa uwajibikaji kwa kushambulia maslahi ya Marekani. Waziri Mkuu msaidizi wa Iraq Adel Abdel Mahdi aliwaambia wajumbe wa baraza Jumatatu alijaribu kuzuia mashambulizi hayo, lakini alishindwa kumshawishi afisa wa Marekani kusitisha mashambulizi hayo. Takriban watu 25 wameuawa na dazani wengine wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo. Kundi la wanamgambo la Al-Shabaab limedai kuhusika na mashambulizi ya bomu mjini Mogadishu mwishoni mwa wiki yaliyoua takriban watu 90, wakati serikali ya Somalia inadai kuwa nchi za kigeni zimesaidia kupanga shambulizi hilo. Shambulizi hilo lilikuwa la mauaji makubwa kuwahi kutokea zaidi ya miaka 2 kwenye nchi iliyoharibiwa na ghasia na mapigano ya ukoo. Katika ujumbe wa sauti, Al-Shabaab imedai kuhusika katika shambulizi kwenye kituo cha ukaguzi kilichokuwa na harakati nyingi kaskazini magharibi mwa Mogadishu. Msemaji wa Al-Shabaab Al Muhammad Rage amesema shambulizi lililenga maafisa wa Uturuki na Somalia. Shirika la ujasusi na usalama la Somalia halikutaja nchi ya kigeni inayodai inahusika na shambulizi hilo la Disemba 28 mwaka huu. NISA pia imesema itatumia msaada kutoka shirika la ujasusi la kigeni katika uchunguzi wake. Na ndege za kijeshi za Australia na meli zinapelekwa kutoa msaada wa dharura katika maeneo yaliyoathiriwa vibaya na moto kwenye jimbo la New South Wales na Victoria huko Australia. Maelfu ya watu wamekimbilia maeneo ya fukwe za bahari kusini mashariki mwa majimbo hayo leo, wakati moto ukiendelea kusambaa. Huko Mallacoota, Victoria, karibu watu 4,000 wameomba hifadhi kwenye ufukwe. Watu wengine wawili wamethibitishwa kuwa wamekufa kutoka New South Wales na wengine na kuongeza idadi ya vifo kufikia 12. Maafisa wa usalama wamesema watu wanne hawajulikani walipo katika jimbo la Victoria na New South Wales. Mmoja ametoweka. Waziri Mkuu Scott Morrison na Waziri wa Ulinzi Linda Reynolds wamekubali kutuma ndege za jeshi na meli baada ya serikali ya Victoria kutoa ombi hilo. Jeshi linatarajia kutoa msaada wa kibinadamu na kuhamisha watu kama kuna uhitaji huo katika siku za karibuni.
Watch 38 coming down here.
Fires on the road already.
Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anatarajiwa kutoa hotuba ya mwaka mpya kesho Jumatano, inayotarajiwa kufuatiliwa kwa karibu sana kote duniani. Kim anatarajiwa kutoa mwelekeo mpya ambao ameapa kuchukua iwapo Marekani itakosa kutimiza matakwa yake ya kulegeza msimamo kuhusu kuharibu vinu vya nyuklia vya Korea Kaskazini. Hotuba ya Kim pia inatarajiwa kuangazia maswala kadhaa yakiwemo uhusiano na nchi zingine, maendeleo ya kijeshi, uchumi na elimu. Katika hotuba yake ya mwaka 2019, Kim alisema huenda akabadilisha mawazo iwapo Marekani itaendelea na kampeni yake kushinikiza Korea Kaskazini kuachana na utengenezaji wa silaha za nyuklia, akisisitiza umuhimu wa nchi yake kujitegemea kiuchumi. Ikulu ya Marekani, White House, imesema kwamba rais wa Russia Vladimir Putin amempigia simu Rais Donald Trump na kumshukuru kwa habari za kijasusi zilizotolewa na Marekani na kusaidia kuzuia shambulizi la kigaidi nchini Russia. Vyombo vya habari vya Russia vimenukuu ripoti ya idara ya usalama ya serikali kuu FSB kwamba Warusi wawili waliotaka kutekeleza shambulizi la kigaidi mjini St Petersburg wakati wa sherehe za mwaka mpya wamekamatwa baada ya kutolewa taarifa za kijasusi na Marekani. FSB imesema washukiwa walikamatwa Desemba 27 katika mji wa St Petersburg na ushahidi unaonyesha kwamba walikuwa wamepanga shambulizi la kigaidi. Washukiwa wamekiri tuhuma dhidi yao. Aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya kutengeneza magari ya Nissan, Carlos Ghosn, amesema alikwenda Lebanon ili kutoroka kile ametaja kama manyanyaso ya kisiasa na ukosefu wa haki nchini Japan, ambako anakabiliwa na mashtaka kadhaa ya matumizi mabaya ya pesa. Wakili wa Ghosn, Junichiro Hironaka, ameambia waandishi wa habari kwamba hatua ya mteja wake kutoroka Japan wakati kesi yake ilikuwa inatarajiwa kuanza haiwezi kusamehewa, lakini anaelewa sababu zilizompelekea kuamua kutoroka. Hironaka amesema hajazungumza na Ghosn, akisisitiza kwamba hahusiki na wala hajui lolote kuhusu hatua yake ya kutorokea Lebanon. Dhoruba kubwa ya mwisho mwa mwaka nchini Marekani iliyosababisha theluji, ukungu na upepo unaovuma kwa kasi sana katika sehemu za juu za magharibi ya kati imesababisha hali hiyo ya theluji na barafu katika eneo la New England kaskazini mashariki mwa nchi. Dhoruba hiyo pia imesababisha theluji nzito katika sehemu za Minnesota, North Dakota na South Dakota, ikiathiri mamilioni ya watu kabla ya sherehe za mwaka mpya. Dhoruba hiyo inayoelekea mashariki mwa nchi ina upepo unaovuma kwa kasi ya kilomita 80 kwa saa na imesababisha ukosefu wa umeme katika majimbo ya Michigan, Ohio na New York. Dhoruba hiyo ilianza wiki iliyopita kaskazini magharibi mwa Pacific na kusababisha kuanguka kwa theluji kaskazini mwa California, Texas, Oklahoma na Nebraska, huku sehemu za kusini mwa California zikipokea mvua nzito. Na New Zealand ni miongoni mwa nchi za kwanza duniani kukaribisha mwaka 2020 kwa sherehe kubwa, ikiwemo kufyatua fataki kwenye jumba refu zaidi mjini Auckland la Sky Tower lenye urefu wa mita 328. Maelfu ya watu wamehudhuria sherehe hizo huku anga iking'aa kwa rangi za fataki na vitu vingine vyenye mwanga wa rangi mbalimbali vilivyofyatuliwa angani. Kulingana na kituo cha habari nchini New Zealand TVNZ, tani 2 za vifaa na kilomita 14 za nyaya zimetumika kurembesha jumba la Sky Tower katika sherehe za kukaribisha mwaka 2020.
Mwaka mpya. Katika makala zetu za mwisho wa mwaka leo tunaangazia matukio makubwa yaliyotokea nchini Tanzania kama alivyotukusanyia mwandishi wetu Idi Wesu kutoka Dar es Salaam.
Mwaka 2019 ulianza kwa tukio la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingia kwenye mgogoro na aliyekuwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad, likimtuhumu mkaguzi huyo kulidhalilisha bunge kwa kuliita dhaifu. Spika wa Bunge Job Ndugai alimtaka CAG kwenda mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge kujieleza kuhusu maoni yake ya kuwa bunge ni dhaifu. Hatua hiyo ikazua mjadala mbalimbali na kuteka hisia za wengi, hasa pale bunge lilipoweka azimio la kutofanya kazi na CAG baada ya kujiridhisha kuwa alilidhalilisha bunge kwa kuliita dhaifu.
Licha ya taasisi hizo mbili kufanya kazi kwa pamoja, hatua hiyo ya bunge ilizidi kuongeza wasiwasi, hasa ikizingatiwa unyeti wa majukumu ya taasisi hizo kwa mustakabali wa nchi. Wapo waliokosoa na kutaka tofauti hizo ziishe, lakini wakati wa bunge la bajeti ikaonekana tofauti hizo kumalizwa, kwani ripoti ya CAG ilijumuishwa katika shughuli za bunge mwezi Aprili. Mauaji ya watoto katika maeneo ya mkoa wa Njombe, kusini magharibi mwa Tanzania, mwanzoni mwa mwaka huu nayo yaligonga vichwa vya habari kwa sehemu kubwa. Visa vya watoto chini ya miaka 10 kuuawa vilitawala katika eneo hilo na kuzua hofu katika jamii. Mauaji hayo yalihusishwa na imani za kishirikina, huku jeshi la polisi nalo likiweka kambi katika mkoa wa Njombe na kuwakamata watu 28 wakiwemo wafanyabiashara 10, wote wakituhumiwa kuhusika na matukio hayo. Watu hao walifikishwa mahakamani ambako kesi hiyo bado inaendelea. Taarifa nyingine kubwa ni ile ya mradi wa kufua umeme wa maji wa Mwalimu Julius Nyerere katika bonde la mto Rufiji maarufu Stiegler's Gorge. Tanzania inatarajia kuzalisha megawati 2115 za umeme kupitia mradi huo mkubwa utakaogharimu dola bilioni 2.7. Hata hivyo, wanaharakati wa masuala ya mazingira wamelalamika kuwa utakuwa na athari katika eneo hilo la bonde la mto Rufiji na pori tengefu la Selous, malalamiko ambayo yamekuwa yakikanushwa na Tanzania na kueleza kuwa eneo linapotekelezwa mradi huo ni asilimia 1.8 ya pori zima la Selous lenye kilomita za mraba 50,000 na kwamba utakuwa na tija kwa taifa, hasa uhakika wa nishati, hali itakayochochea ukuaji wa viwanda na uchumi wa Tanzania. Mwaka huu pia utaingia katika vitabu vya kumbukumbu vya Tanzania kwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Mkutano wa 39 wa jumuiya hii ulifanyika hapa Tanzania na kuhudhuriwa na viongozi wakuu wa serikali za nchi 17 wanachama, huku ikishuhudiwa tamko la pamoja la kutaka Umoja wa Ulaya na Marekani kuiondolea vikwazo Zimbabwe ambavyo vimeathiri pakubwa uchumi wa nchi hiyo. Mwenyekiti wa SADC, Rais wa Tanzania John Magufuli, katika hotuba yake amesema umefika wakati vikwazo hivyo viondolewe, hasa baada ya Zimbabwe kufanya mabadiliko ya uongozi wa taifa hilo.
SADC kwa pamoja, viongozi wote kwa kauli moja tumetamka kwamba tuko pamoja na Zimbabwe na hatutaiacha.
Lakini wakati mkutano huo ukiendelea jijini Dar es Salaam, huko mkoani Morogoro kukaripotiwa ajali ya lori la mafuta ya petroli ambalo lililipuka wakati watu wakichota mafuta yaliyokuwa yakimwagika baada ya lori hilo kuanguka. Watu takriban 100 walipoteza maisha kufuatia ajali hiyo, watu zaidi ya 50 wakipoteza maisha eneo la tukio, huku wengine wakifariki wakati wakipatiwa matibabu katika hospitali za rufaa Morogoro na hospitali ya taifa Muhimbili hapa Dar es Salaam kutokana na majeraha makubwa waliyoyapata. Ni tukio baya linaloacha somo hasa kwa wananchi ambao hukaribia matukio ya ajali kama hii ili kujinufaisha bila kuchukua tahadhari ama kuona hatari iliyo mbele yao, hasa kwa magari yanayobeba bidhaa hatarishi kama mafuta ya petroli. Katika michezo, ulikuwa ni mwaka wenye mafanikio hasa baada ya Tanzania kufuzu kushiriki michuano ya soka ya mataifa ya Afrika AFCON kwa mara ya pili tangu miaka 38 iliyopita, huku timu ya soka ya Simba nayo ikifanikiwa kufika hatua robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hayo ndiyo makubwa katika mengi yaliyojiri hapa Tanzania mwaka huu wa 2019. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tutarejea baada ya tangazo fupi, na tutakaporejea basi tutakuwa na habari mbalimbali, na miongoni mwa hizo ni mahakama moja ya Angola imeamuru kuzuiliwa kwa mali za mtoto wa kike wa rais wa Angola wa zamani. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Mahakama moja ya Angola imeamuru kuzuiwa kwa mali za mtoto wa kike wa rais wa zamani Eduardo dos Santos, Isabel, mume wake na mshirika wao mwingine wa kibiashara kama sehemu ya kukabiliana na rushwa, shirika la habari la Reuters limeripoti. Hatua hiyo inafuatia madai ya serikali yaliyowakilishwa katika mahakama ikijaribu kurejesha karibu dola bilioni 1 inayosema zinamilikiwa na Isabel dos Santos na washirika wake. Hii ni hatua kubwa ya juu kuchukuliwa katika kupambana na rushwa nchini humo iliyozinduliwa na Rais Joao Lourenco aliyeingia madarakani mwaka 2017 baada ya Dos Santos kuachia madaraka baada ya miaka 40. Isabel anasadikiwa kuwa miongoni mwa watu matajiri duniani akiwa na hisa katika makampuni kadhaa ikiwemo shirika la simu na mashirika ya kifedha. Amekanusha kuhusika na mambo yoyote mabaya wakati wa utawala wa baba yake. Amri ya mahakama imeonyesha kuzuiwa kwa mali hizo ni pamoja na akaunti zao za benki za Angola. Maelfu ya raia wa India wanajiandaa kuingia mwaka mpya kwa kuendelea na maandamano ya kupinga sheria mpya licha ya waziri mkuu wa India Narendra Modi kuzuia maandamano hayo yaliyodumu kwa wiki takribani 3 sasa. Maandamano yametikisa India tangu Disemba 12 wakati serikali ilipopitisha mswada wa sheria wa kuruhusu Wahindu na Wakristo kupata uraia wa nchi hiyo na kuwatenga Waislamu katika sheria hiyo. Raia wengi wa India wanahofia hatua hiyo italeta mgawanyiko baina ya Waislamu na madhehebu mengine na inakiuka katiba. Waandamanaji wamekusanyika mara kadhaa katika mji mkuu wa New Delhi, ikiwemo maeneo ya Shaheen Bagh ambako mamia ya wakazi wameziba barabara kuu kwa siku 18 sasa. Polisi imesema ina mpango wa kuongeza vikosi vyake huko New Delhi leo na kuzuia msongamano wa watu na magari katika baadhi ya maeneo ya mji mkuu. Katika habari nyingine, wakazi wa maeneo ya watu masikini Rwanda katika mji mkuu wa Kigali wanaishutumu mamlaka ya manispaa kwa kuchoma nyumba zao bila kuwalipa chochote au fidia inayostahili na hivyo kuchochea ghadhabu miongoni mwa Wanyarwanda masikini ambao wanahisi wametengwa na msukumo unaoongozwa na serikali katika kubadilisha mji mkuu. Khadija Riami anasoma ripoti kamili.
Mamlaka ya mji inasema nyumba zilijengwa kinyume cha sheria kwenye maeneo ya majimaji na maeneo ambayo yanaonekana yako katika hatari ya kukumbwa na maporomoko ya ardhi na mafuriko, na wale walioondolewa walipewa sehemu nyingine za kwenda kuishi. Lakini watu wengi maskini sana mjini Kigali wanahisi hawatakiwi mjini humo, ambao hivi sasa unafanyiwa ukarabati mkubwa kama sehemu ya mpango mkubwa wa Rais Paul Kagame wakiugeuza Rwanda kuwa taifa tajiri ifikapo mwaka 2050.
Nk'uko bisanzwe.
Kama kawaida, haya yanatokea kila mahali. Tunachotaka ni kwa wao kutupa haki ya kuweza kulipwa fidia kwa mabadilishano ya ardhi, kusudi tuweze kwenda kuishi tunakotaka. Tunataka kuishi hapa hapa Rwanda.
Mji umepata hadhi ya kutajwa kwa miongoni mwa miji mikuu ya Afrika kutokana na mipango mizuri na mitaa ambayo ni safi sana, lakini nguvu kubwa ya manispaa imewatia wasiwasi watu. Makundi ya kutetea haki yameshtumu serikali ya Rwanda kwa kuwakamata watu wasiostahili wakiwemo watoto wa mitaani, omba omba na makahaba, na kuwashikilia kwenye vituo maalum ambavyo havina hali nzuri.
Bampa ibyumba bitatu na saro muri aparitema, nawe urabona ko
Nyumba ambayo serikali inataka kunipa mimi ina vyumba vitatu na sebule, na hailingani na ile ambayo ninayo hivi sasa.
nsabe keredi, urumva ni ikibazo gikomeye. Noneho ubu ikindi kibazo
Wakosoaji wanasema watu maskini wanalipa gharama kubwa kwa ajili ya mabadiliko ya mji wa Kigali. Lakini kuna upinzani ambao umeibuka katika maeneo ya watu maskini ambayo yamesafishwa ili kufungua njia kwa ujenzi wa nyumba za kisasa au maeneo ya kijani. Huko Nyarutarama, ujirani ambao ni makazi makubwa sana yasiyo rasmi mjini Kigali, baadhi ya wakazi wake wamekataa kufungua njia kwa matakwa ya ujenzi mpya na hivyo kukaidi amri za serikali.
nsabe keredi, urumva ni ikibazo gikomeye.
Siruhusiwi kuuza nyumba ambayo wananipa, siwezi kuichukulia mkopo benki, na pia tuna matatizo mengine.
Hatuwezi kuzikarabati nyumba zetu, na baadhi hivi sasa tunavyozungumza tayari zimeharibika. Kwa hiyo unaona tatizo tulilonalo, tunakabiliwa na ukosefu wa haki.
Mamlaka za mji zinasisitiza kuwa kuwaondoa watu katika makazi ni kwa ajili ya uzuri wao. Mamlaka ya mji imewajulisha watu hawa kuwa sheria haiwaruhusu kuishi katika maeneo yenye majimaji. Walipewa barua na ushauri, lakini hakuna kilichofanyika, maafisa wa Kigali wamesema katika taarifa yao. Lakini mjini Kigali, kupanda kwa bei za nyumba na majengo mengi yanayoibuka kumefanya maisha yake ni magumu sana kwa Wanyarwanda wa kawaida na kusukuma juu kodi za nyumba na gharama za maisha. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na hapa Marekani, miongoni mwa mambo yaliyozungumziwa sana mwaka 2019 ni vita vya muda mrefu vya Syria. Wanajeshi wa Marekani walitoa ngome iliyokuwa ikidhibitiwa na kundi la Islamic State kwa miongo kadhaa. Lakini swali ni je, Islamic State imeangamizwa kabisa ama bado inaendelea na harakati zake? Kenneth Bwire anasoma taarifa kamili.
Hata kabla ya mwaka 2019 kuanza, kundi la Islamic State lilikuwa taabani likitafuta pa kujificha. Lilishindwa kudhibiti ngome yake nchini Iraq, huku baadhi ya watu wakisema kundi hilo lilikuwa limeisha nguvu kabisa.
And we have won against ISIS.
Hayo ndiyo madai aliyotoa mara kwa mara Rais wa Marekani Donald Trump.
We just took over.
Ndiyo, tumeingia tu madarakani. Ulikuwa unasikia wakisema kwamba tulikuwa tunadhibiti asilimia 90 au 92 ya Syria. Sasa tunadhibiti asilimia 100.
Wakati mwingine madai ya Trump yalifutiliwa mbali na majeshi walioshirikiana na Marekani yaliyokuwa yakiongoza mashambulizi katika ngome ya mwisho dhidi ya ISIS nchini Syria. Machi 12, ngome iliyokuwa limejitangazia kundi la ISIS ilianguka kabisa. Lakini ilibainika wazi kwamba vita havikuwa vimemalizika. Wapiganaji wa Islamic State jumla ya 18,000 bado wanaendeleza harakati zao katika maeneo yasiyo chini ya utawala nchini Syria na Iraq. Japo maelfu ya wapiganaji walikamatwa, maelfu ya watu wa familia zao wanaishi katika vizuizi visivyo vya muda na kambi za watu waliokoseshwa makao. Mwezi Aprili, kundi la Islamic State lilionyesha tena dalili za kuanza mashambulizi. Lilidai kuhusika na shambulizi la siku ya Pasaka nchini Sri Lanka lililoua watu 250 na wengine kadhaa kujeruhiwa. Ujumbe kutoka kwa aliyedaiwa kuwa kiongozi wa kundi hilo Abubakar al-Baghdad bila kujulikana alipo uliwataka wapiganaji wa kundi hilo kutopoteza imani na kuendelea na vita alivyovitaja kama visivyo makabiliano ya moja kwa moja na adui bali vya muda mrefu. Kwingineko, makundi mengine yenye uhusiano na Islamic State yaliendelea kujiimarisha. Vyanzo vya ripoti za kijasusi vinasema jumla ya wapiganaji 5,000 walijiunga na makundi ya kigaidi nchini Afghanistan.
They certainly have got a desire, and the propaganda would indicate that they want to conduct attacks outside of Afghanistan.
Wanaonekana wana nia na ripoti za uvumi zinazoonyesha kwamba wanataka kutekeleza mashambulizi nje ya Afghanistan, japo uwezo wao ni mdogo.
Thus far, relatively limited.
Wakati huo huo, maafisa wa mawasiliano wa kundi la ISIS walianzisha kampeni kwenye mitandao ya kijamii kueleza juhudi za kundi hilo barani Afrika na nchini Ufilipino. Lakini kundi hilo lilipata pigo kubwa mwezi Oktoba.
Last night, the United States brought the world's #1 terrorist leader to justice.
Usiku uliopita, Marekani ilimuua kiongozi wa kundi nambari 1 la kigaidi duniani, Abu Bakr al-Baghdadi.
Wanajeshi wa Marekani walimfuatilia Baghdad hadi sehemu aliyokuwa amejificha nchini Syria na kumuua, huku wanajeshi wanaoshirikiana na Marekani wakimuua msaidizi wake Abu Hassan al-Muhajir. Kundi la ISIS lilijibu kwa kumtaja kiongozi mpya Abu Ibrahim al-Hashim al-Qurashi ambaye bado hajawahi kuonekana licha ya kukubaliwa na washirika wa ISIS kote duniani.
Is alive and kicking in Northwest Iraq for sure, Syria.
Kwa sasa tunavyojua ni kwamba kundi la Islamic State halitumii mtandao wa kijamii kabisa, na tunangoja kuona iwapo watarudi kwenye mitandao ya internet.
Mwaka unapokamilika, Marekani na washirika wake walisababisha pigo jingine dhidi ya ISIS. Waliwashinda nguvu wapiganaji hao katika sehemu walizokuwa wakidhibiti katika mkoa wa Afghan na karibu waharibu kabisa mojawapo ya mtandao wa kijamii wa kundi hilo. Katika sehemu kama Afrika ambapo mashambulizi kama ya nchini Niger yameua wanajeshi 71, wanajeshi wanajiandaa.
Wakitarajia mapigano makali dhidi ya kundi la Islamic State kuendelea bila kuwepo matumaini ya kumalizika hivi karibuni. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Kama ilivyo ada yetu kila Jumanne tunakuwa na dawati la afya, ambapo leo tunaangalia vituo vya tiba ya ugonjwa wa Ebola DRC. Shirika la Afya Duniani linasema mwezi huu wa Disemba kesi za Ebola zilishika kasi nchini humo. Tuungane na Mkamiti Kibayasi kutuarifu zaidi.
Shirika la Afya Duniani WHO limesema mwezi huu wa Disemba kwamba kesi za ugonjwa wa Ebola huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC zimeongezeka kwa sababu wafanyakazi wa huduma za afya walipunguzwa kwa idadi kubwa kutokana na mashambulizi yanayofanywa na wanamgambo kwenye makambi ya kutolea huduma hizo za afya. Shirika hilo la afya lilisema kesi 27 za Ebola zilithibitishwa katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri hivi karibuni dhidi ya wastani wa kesi 7 katika kipindi cha wiki 3 zilizopita. WHO imekuwa ikitumia helikopta kama njia mojawapo ya kuwashirikisha wataalamu wa afya kutoa chanjo kwenye maeneo yasiyo salama na kuwarudisha wataalamu hao siku hiyo hiyo kwenye maeneo salama. Hii inamaanisha kwamba chanjo itaendelea kutolewa katika maeneo tete kufikika kama vile mgodi wa Biakato uliopo jimbo la Ituri. Lakini kile ambacho maafisa wana matumaini nacho ni kupatikana suluhisho endelevu katika eneo.
A renforcé d'abord l'effectif en militaire, en personnel de sécurité, puisque avant, il y avait juste quelques éléments qu'on voyait passer, mais qui n'étaient pas vraiment nombreux pour assurer la sécurité de tous les centres, de toutes les bases.
Serikali imeongeza idadi ya wanajeshi na wafanyakazi wa usalama. Kabla ya hapo kulikuwa na wanajeshi wachache pekee ambao tuliwaona wakipita kwenye eneo, lakini hawakutosha kuhakikisha kwamba vituo vyote pamoja na makambi yapo salama.
Mais aujourd'hui, dès qu'il y a eu des attaques, on a renforcé la sécurité.
Lakini hivi sasa, baada ya mashambulizi ya karibuni, usalama umeimarishwa.
On a vu des militaires venir de par-ci par-là et ils se sont installés ici chez nous à Biakato.
Hivi sasa tunaona wanajeshi na wanaishi hapa Biakato.
Ofisi za kulinda amani za Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO, pia zimeongeza wanajeshi ndani na kuzunguka maeneo kama vile Biakato.
Pour le moment, on peut dire que c'est vraiment rassurant.
Kwa wakati huu tunaweza kusema kwamba ni furaha kuhakikishiwa usalama na vikosi vya usalama vya Umoja Mataifa ambavyo tunaviona vikipita mara kwa mara wakiwa kwenye vifaru.
Et avec la force de sécurité des Nations Unies aussi, on le voit passer souvent dans les véhicules blindés. Et on pense qu'on ne peut plus.
David Gracie, mratibu katika ofisi zinazotoa huduma za dharura kwenye Umoja wa Mataifa dhidi ya Ebola, pamoja na maafisa wengine waandamizi walikuwa Biakato mwishoni mwa wikiendi kutathmini usalama pamoja na mahitaji mengine kwenye eneo hilo. Takwimu za shirika la afya duniani WHO zinaonyesha kumekuwepo na kesi 3340 za Ebola, ikiwemo vifo 2210 katika mlipuko wa pili mkubwa duniani ambao ulitangazwa mwezi Agosti mwaka jana.
Ni hayo tu kwa leo, na watakieni nyote heri ya mwaka mpya wenye fanaka na mafanikio tele. Baraka kwenu nyote katika mwaka huu wa 2020. Tuonane kesho ambapo itakuwa tayari 2020. Shukran.
Hi, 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 you just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimweo kapena ni malaria.
Naenda ine mate, naenda ine kwatu, naenda ine kwatu, koma mtima suna kondwe amunanga mate amunanga.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, me mama. Can I be the one for you? Tell me where did you come from?
Balume Zambia. Babombeli bakaunda mu chalo chesu. Babombeli bamakasa mu chalo chesu.